Nikasema kwamba maendeleo ni mwalimu mbaya sana. Maendeleo kama maendeleo, tunazungumzia maendeleo, maendeleo ni mwalimu mbaya sana kwa watu ambao wamesoma, ambao tunaita kwa Kiingereza wanaita smart people. Kwamba ni maendeleo ni kitu ambacho kinamfanya mtu, kinamuingia mtu aonekane yeye ni mtu anaweza kushindwa. Kwa hiyo katika harakati za kuendelea, kutaka kuendelea, usiweke neno la kuwa loser, la kuto kushinda. Kwa hiyo unapoangalia maendeleo, angalia maendeleo kwa mtazamo chanya, usiangalie maendeleo kwa mtazamo hasi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe uendelee, uangalie, mimi nimesoma. Je, kitendo changu cha kusoma kinanifanya mimi kuonekana ni mtu mmoja wapo nimeendelea? Inawezekana umeendelea, lakini umeendelea kielimu tu, kwa sababu una elimu, unavaa vizuri, unaishi maisha fulani kwamba wewe ulisoma. Lakini je, elimu yako inakufanya wewe uonekane ni mtu ambaye umesoma na watu wakakuelewa katika jamii yako? Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni kwamba maendeleo ni kitu ambacho kinafanya au maendeleo ni kitu ni mwalimu mbaya sana kwa watu ambao wamesoma, kwa sababu watu waliosoma wanaangalia maendeleo ni kwamba kuwa na kazi nzuri, maendeleo ni kuishi kwenye nyumba nzuri, maendeleo kuwa na gari, maendeleo kuoa, kuwa na familia nzuri, kuishi maisha fulani. Lakini mtu anasahau kwamba maendeleo, je, maendeleo iko kitu ni kitakuwa kitaendelea mpaka lini? Utakuwa una kazi umeajiriwa, lakini utaajiriwa utafikisha miaka 60 utakuwa una staafu. Ila maendeleo ni kwamba mimi nakuwa na shamba nalima, mimi nakuwa na vitu vyangu vya kuniingizia mapato, vitakuwa vinaishi milele na milele, kizazi na kizazi. Kama kitakufa basi kife huko mbeleni mimi nikiwa sipo. Ila mimi ni kwamba nimeanzisha kitu fulani kiendelee. Kwa hayo ndo maendeleo. Kwa hiyo tunakuja tunasema tu maendeleo ni kipimo kimoja hapo kinachomfanya mtu aliosoma. Kwa hiyo maendeleo ni mwalimu mbaya sana kwa watu waliosoma kujiangalia na kuona wao wameshashindwa. Kwa hiyo kushindwa ni kwa mantiki gani? Kwamba unafanya kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, lakini maisha yako bado ni ya kuungaunga na ya mikopo mingi. Kwa hiyo unaishi tu kwamba una maisha mazuri, ndani unakaa kuna nyumba nzuri, unaishi una watoto, una familia, una mke mzuri, lakini mwisho wa siku una madeni ya kumwaga. Kwa hiyo tunachosema ni hivyo tu kwamba maendeleo yako hivyo tu. Kwa hiyo